Naitwa Stefania Nelson Shonde, ni mkazi wa kijiji cha Ichesa. Mimi ni mkulima wa kahawa pamoja na mahindi. Lakini kwa leo najishughulisha na shughuli ya kuchuma kahawa, ambapo ni mwaka wangu wa tatu toka nianze kumiliki ardhi hii. Lakini kwa mwaka huu mavuno sio mazuri sana, kufuatana na changamoto ya kwamba eneo hili limeweza kupitiwa na mradi wa gridi ya taifa. Kwa hiyo sijalipatia matunzo sawasawa, ambapo nategemea kwamba ningelipatia matunzo sawasawa, ningeweza kupata angalau gunia 6 mpaka 7 kwa ukubwa wa robo tatu. Kahawa hii nikishaivuna naipeleka kwenye SPU, kwa ni chama cha ushirika hapa kijijini, ili kwa ajili ya kupata kinachotusaidia kupata pembejeo za kilimo. Nikishapeleka kahawa hii nasubiri malipo. Tunategemea kulipo mwezi wa 11 au mwezi wa 10 kadri soko itakavyoonekana. Lakini endapo nisipopenda kupeleka huko SPU, nitaisaga, nitaenda kuiosha alafu nitaianikiza kwa ajili ya kuuza biashara hii ya rejareja.
Tunaona faida ikoje kati ya kuuza rejareja na kupeleka kwenye nani? Kwenye SPU.
Faida ipo kwenye ushirika, kwa sababu kahawa ile inaandaliwa vizuri tofauti na sisi tunaandaa kahawa ya majumbani. Faida ya kahawa majumbani napata pesa ya papo kwa papo. Kwa hiyo lakini nikipeleka SPU nasubiri hadi mwezi wa 11, lakini nawekeza kwa ajili ya kupata pembejeo za kilimo, kwa sababu tuna utaratibu wa kuomba pembejeo kwenye vikundi vya wakulima. Hiyo biashara ipo. Sasa hiyo biashara inategemeana na mkulima na mfanyabiashara. Makubaliano yenu ninyi sasa mtakavyokubaliana. Kishakubaliana biashara inafanyika. Kwa mfano mnaweza mkakubaliana labda muda wa masika mwezi wa pili wangapi, ambapo kuna ugumu wa hela sasa. Mtu anakupa 20,000, nakuja nampa debe moja lile lililosagwa kavu. Ndio.
Kwa sasa hivi kahawa nyinyi kilo moja mnauza kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi bei zilizopo mitaani ni shilingi 4,200.
Okay, ni bei ambayo iko juu au iko chini kulingana na mwaka jana?
Msimu huu bei yake imeanzia kwa shilingi 4,000 na mpaka dakika hizi ni shilingi 4,200 kwa kila gramu moja. Lakini hii ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ilianzia shilingi 3,000 ambapo kwa debe moja ilikuwa ni shilingi 30,000. Lakini sasa kusema imeanzia vizuri haitoshi. Tunatamani bei hii iendelee kupanda kufuatana na shughuli tunaoifanya sisi wakulima wa mashamba. Shilingi 4,200 haitoshi, tunatamani angalau ifike zaidi ya shilingi 5,000, 6,000. Kilimo cha kahawa kina manufaa makubwa. Cha kwanza, moja, mimi binafsi kama mkulima wa kahawa nimeweza kujenga, lakini natarajia kufanya makubwa mengine zaidi ya kujenga, ikiwemo moja, kusomesha; mbili, hata kupata usafiri. Lakini kwa mwenzetu ambao kidogo anadharau kilimo cha kahawa, ni mshauri tu angalau awe na miti hata 200 300, kwa sababu ndo zao la biashara. Ni tofauti na mazao mengine, mfano ya mazao ya mahindi, mazao ya maharage ambayo yana bei kidogo. Kwa mfano debe moja la kahawa nauza kwa shilingi 42,000, lakini debe moja la mahindi nauza shilingi 7,000. Yupi bora sasa? Bora huyo wa kahawa, kwa sababu anapata hela kubwa tofauti na huyo wa mahindi.
Manufaa mengine ya kilimo cha kahawa, ukiwa na mke mmoja unaongeza mke wa pili, si ndio?
Ukiwa na mke mmoja una uwezo wa kuongeza mke wa pili. Vile vile ukiwa na shamba la kahawa una uwezo wa kupata mke.
Kozi. Shughuli ambazo tunazifanya kwenye chama chetu ni kukusanya mazao ya wakulima, sasa kahawa, na kuzileta katika chama chetu hiki, lengo ikiwa ni kuziboresha ili ziwe nzuri zaidi. Na huu msimu wa mwaka 2024/25 ni mwaka ambao tunaona wakulima wengi wameleta tofauti na misimu yote iliyopita. Kama jinsi unavyoona umekuwa ni mwaka wa tofauti kwetu. Kwa hiyo shughuli zetu kama ulivyotembelea upande wa kule, umeona kwenye mafakta kule kwamba kahawa ikija pale ikifika, tukishapima manake inaingia kwenye mashine, kishaingia kwenye mashine baada ya kutoka kwenye mashine ndio inaanza kwenye process. Ikitoka kwenye process pale ndipo inapokuja kuanikwa huku. Kwa hiyo shughuli zetu ndo kama hizo. Tukishamaliza shughuli za hapa ni kusafirisha mzigo kwenda kiwandani. Ukishatoka
Labda kwa msimu mnatarajia mnakusanya tani ngapi za kahawa?
kwa msimu miwili iliyopita tulikuwa chini kidogo. Kwa mfano tulikuwa tumekusanya tani 23 za parchment kwa mwaka uliokuwa unapita, lakini kwa mwaka huu tunategemea tuwe na tani 50 za parchment. Kwa hiyo tumewahi mpaka sasa hivi tutakuwa tuko na tani 25. Manake hata nusu msimu hatujafika, lakini tuna tani 23. Kwa hiyo kwenye malengo yetu nafikiri tunafanikiwa mwaka huu kulingana na jinsi watu wanavyoleta kahawa.
Na mnakusanya kahawa kutoka kwa nani na nani?
Kahawa hii tunakusanya kutoka kwa mwanachama wa chama cha msingi cha Ichesa AMCOS, lakini pia kwa kuna wengine ni wateja tu kwamba analeta anataka uzie kupitia chama chetu, kwa hiyo nayo tunakusanya kwa mwanachama na si mwanachama.
Mna jumla wanachama wangapi katika AMCOS yenu?
AMCOS yetu tuna jumla ya wanachama 109, wanawake ni 8 na wanaume 101.
Na
Wakulima baada ya kuleta kahawa zao hapa wanaleta, lengo tunakusanya. Tukishakusanya tunazipeleka kule City Coffee, manake zinaenda kutunzwa kwenye ghala. Ikifika muda wa kufanya biashara, sasa tunaenda sisi viongozi kule City Coffee Mbeya pale.
City Coffee Mbeya.
Tukishafanya biashara, manake hela zinaingizwa kwenye akaunti. Baada ya kuingizwa kwenye akaunti, tunakuja kufanya hesabu ya pamoja kukata zile za uendeshaji ambazo tumeendeshea hapa kwenye kukoboa na kulipa wafanyakazi ambao wako hapa. Baada ya manake kila siku kila mkulima anapoleta huwa tunaandika kwenye daftari. Anaandika kilo zake, kilo zake, kilo zake. Mwisho wa siku tunaangalia jumla kilo zake huyu mkulima zilikuwa ni ngapi. Kwa hiyo tunaanza kupiga hesabu jumla ya kilo zote na fedha ambayo iko pale. Kwa hiyo itatuletea kwamba kilo moja italipwa kwa shilingi ngapi kwa kila mkulima. Kwa hiyo kila mmoja sasa naanza kuangalia mimi nina kilo ngapi. Kama ziko kadhaa napiga hesabu, anaikuta hesabu yake pale. Na kama alichukua pesa ya kuchumia au pia alichukua mbolea, manake City Coffee huwa anatuwezesha hata mbolea. Ile miezi ya 12 huwa anatupa mbolea, tunaangalia anakatwa deni. Baada ya kukatwa deni anaangalia sasa kiasi ambacho kinabaki kwenye akaunti yake itakuwa ni shilingi ngapi. Hicho ndicho anachokuja kupokea mwisho wa siku.
Okay, labda sifa za kahawa inayopaswa kuletwa hapa inakuwa ni sifa gani?
Kahawa inayopaswa kuleta hapa manake ni ile ambayo wamechuma ni ndani ya masaa 8. Wanaenda asubuhi wanachuma kutoka asubuhi aidha mpaka saa 8, saa 10. Hiyo ndo kahawa ambayo inapaswa kuleta hapa na ile iliyoiva vizuri. Faida za kuwa na chama cha msingi kama nilivyokwisha kuelezea kwamba tuna mwezeshaji wetu ambaye ni City Coffee. Imetusaidia sana kutokana na kwamba baadhi ya wakulima kuna muda ambao tunakuwa na shida za ghafla. Tukishaongea na yule mwezeshaji huwa anaingiza pesa kwenye account. Akishaziingiza tunaangalia wakulima wote ambao wana shida, zinawasaidia. Baadaye watakuja kuleta kahawa. Hii imewasaidia watu wengi sana. Kuna muda ambao wengine wanakata vichwa, manake ile kahawa anakuja kununua kwa bei ya chini tofauti na matarajio ambayo huyu mtu angeuza. Kwa hiyo imetusaidia sana baada ya kuwa na mfumo huu wa kukusanya mazao hapa, baada ya kuwa na huyu mwezeshaji. Lakini pia kuna wale ambao wanauza kahawa kabla haijakobolewa, yani cheri ikiwa mashambani kule kwa bei za chini. Kwa mfano debe sasa hivi wananunua shilingi 10,000, anauza kama madebe kadhaa kwa ajili ya kupata fedha ya kuchumia. Lakini baada ya kuwa na kikundi hiki wanakuja kuchukua hapa fedha za kuchumia, anaenda kuchuma kahawa zake, baadaye anawalipa hao watu. Hii fedha itakuja kukatwa mwisho wa msimu, lakini baada ya kujua bei. Waajiriwa ambao wako hapa, kuna wengine ni wa kijijini hapa hapa, lakini kuna wengine wanatoka vijiji jirani kama nilivyokuelezea mwanzoni.
Kwamba ni ajira za muda mfupi au ni ajira za namna gani ambazo,
Ajira ambazo ziko hapa ni ajira za muda mfupi. Sasa msimu huu wa mavuno ambao tuko nao hapa sasa ni miezi 3 mpaka 2.5 ambayo tunakuwa nayo hapa.
na msimu haswa wa kuvuna kahawa unakuwa ni msimu gani, mwezi gani mpaka mwezi gani?
Huwa tunaanza mwezi, mara nyingi ni mwezi Mei mpaka mwezi Septemba mwanzoni.
Naitwa Shusa Wizman Shiperere. Hapa ndo tupo kugrade kahawa. Kwa awamu ya kwanza hii ndo tupo kupembua mapepe. Hapa ndo natafuta grade ya tatu. Hii ndo grade ya tatu. Tukipembua hapa tunaingia grade ya pili. Grade ya pili tunaingia grade ya Kutoka hapa kurundikwa, kesho naenda kichanjani. Kichanjani kikauka, naingia tena kupimwa, alafu naenda kiwandani.
Maana unapotoka unakuwa diwani, maana unakuwa mfano hata kwa wananchi wa kawaida. Maanake hapa ni shamba ambalo tuko kwenye maandalizi ya kuanza kuchuma sasa, ili tupeleke nani. Na nakumbuka kuwa hata umefika hapa kwenye tuna CPU yetu ya ndani ya kijiji hiki ambapo natokea ni kijiji cha Ichesa. Kuna CPU, maanake mimi nikishatoka na mazao haya ya kahawa hapa nayapeleka kwenye CPU. CPU ambayo tumeiacha pale. Ukisha nani maanake tukisha nani maanake inaturahisishia zaidi hata ile hali ya kuto kufanya kazi nzito zaidi, kwa sababu unachuma ni kahawa ya maganda alafu naipeleka kwenye mashine. Hata ile kuokoa ile hali ya wizi hata wa kahawa nyumbani. Maanake mwanzoni tulikuwa tunatumia mashine za mkononi. Unachuma alafu unapeleka, unasaga unasaga. Lakini sasa kwa usalama zaidi ilikuwa inatuletea shida sana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tulishajiunga na AMCOS ambayo inaitwa Ichesa AMCOS. Kwa hiyo tunaamua kupeleka pale kwa sababu wote ni kama wanachama. Ukishapeleka pale maanake wataikoboa, wataisaga, wataanika. Kwenye AMCOS zetu hizi naweza nikasema ni ushawishi, lakini pia ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inastahili kuwa na AMCOS kwa sababu kama hujui maana AMCOS, kwa kweli AMCOS inatupunguzia vitu vingi. Moja, tunakuwa ni wanachama ambao tumeshaungana, tunakuwa kitu kimoja, kipo kwenye kijiji. Maana hata kama ni huduma ya pembejeo tunaipatia sehemu moja. Na bahati nzuri AMCOS yetu iko inafanya kazi na wawekezaji, wadau wetu, kiwanda kimoja kinaitwa City Coffee. Na wanahudumia wakulima, wanapohitaji pembejeo wanapata pembejeo. Wanapohitaji dawa wanapata dawa. Ni ushawishi, lakini pamoja na kushawishi, maana mimi na utaratibu wangu kama diwani. Utaratibu ambao ninao ni ule utaratibu wa kwenda kuzitembelea AMCOS ambazo zipo kwenye kata yako na kuhamasisha. Moja, kuhamasisha kwenye kukusanya kahawa na uaminifu. Maana wanasema usipokuwa na uaminifu kwenye AMCOS ni shida. Maana mwishoni wakulima watakukimbia. Sasa mimi nina utaratibu wa kwenda kuzizungukia zile AMCOS kuangalia, je, utaratibu wenu ukoje? Ni kweli kuna changamoto mbalimbali, huwezi ukazikwepa. Lakini kama ukiipeleka kwenye AMCOS, na mimi mwanzoni kabla sijaelewa maana AMCOS sikuwa najua. Lakini sasa hivi nimeshaanza kuelewa AMCOS maana yake ni nini na inasaidia nini. Mashamba yawezekana yangekuwa yamekufa wakulima walio wengi bila AMCOS. Maana ukishaleta hata soko kama ni huria, ni soko huria, kwa sababu muda wa mbolea pembejeo hawakuoni. Lakini AMCOS ukishapeleka, kwa sababu mnakuwa na utaratibu wenu, kwa sasa hivi natakiwa ni muda wa kupeleka nini, wa kuhitaji mbolea au pembejeo. Maana mnaungana, mnakuwa kama mmeshaungana. Mimi nipongeze hata serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nipongeze Mama Samia kwa kuliona hili, kwa sababu tuna waziri wetu Bashe, naona anasimamia hii sekta ya kilimo yuko vizuri sana. Nafikiri aongeze spidi tu, asilegee, kwa sababu tuko vizuri na sisi wakulima tumeanza kuona hata faida. Hata mimi mwenyewe diwani nasawishika paka kupanua mashamba yawe makubwa, kwa sababu najua mzigo wangu utatunzwa, utakuwa salama. Kwa ni utaratibu huu ambao na mimi nao kwenye kata yangu.
Okay, labda kwa kuwepo kwa AMCOS nadhani kumejaribu kupunguza kidogo ile dhana ya umaskini wa wananchi mmoja mmoja, labda kujiwezesha kiuchumi.
Kwa kuwepo AMCOS umeshapunguza dhana ile ya kutokuwa umaskini. Unajua, usipojishughulisha na kazi za mashambani, ni kweli utaona kama serikali ni ngumu. Yaani uchumi utaona ni mgumu. Lakini mashamba haya ukishaingia kwenye mashamba, ukaamua kuchimba shamba lako, ukawa nalo na kweli ukaanza kuvuna, utaona faida yake. Imepunguza pakubwa. Tusipende kuilaumu serikali kuwa serikali hela hazionekani. Serikali haiwezi kukuletea hela mfukoni bila kufanya kazi ya ziada. Kwa mfano kazi za ziada ambazo tunazifanya kama hizi. Ni za ziada ambazo tena hazina hata gharama yoyote. Ni gharama za kujituma kwenda shambani, fanya kazi yako, na haya mashamba yanakoma kwa miaka mitatu. Chimba mwaka wa kwanza, wa pili subiri, wa tatu utaanza kuvuna manani yako. Utaona serikali.
Bei ya kahawa ifikie kiwango gani ili kwamba labda mkulima atanufaika, ataneemeka?
Kwa sababu kahawa hata ikianzia 3,000 na kupanda juu bado inakulipa vizuri kwenye mashamba ya kahawa. Na dalili inaonekana kwa mwaka huu, kahawa zinaonekana ziko juu. Zimeanza vizuri. Serikali yetu imesimamia vizuri soko. Liko vizuri. Maana dalili zinaonekana mapema. Bahati nzuri kahawa zetu zinaonekana mapema. Dalili ya soko mwaka huu ikoje? Inaonekana mapema. Kama ni soko baya ingekuwa inaonekana, lakini serikali imejitahidi kuachia soko liko vizuri, nina uhakika itaenda kutulipa kahawa Tofauti na nawashauri watu ambao wanataka kuwekeza wawekeze kwenye kahawa. Wakishawekeza kwenye kahawa nafikiri wataona faida yao. Na kuna watu wengine wamewekeza pakubwa. Kuna mashamba makubwa. Sasa na wakulima ambao anasema anakaa barabarani anasema serikali haijamsaidia. Kwanza inatakiwa ujiulize, je, una shamba lolote la kahawa? Serikali haijakusaidia kwenye kupata mbolea? Maana kama ni mbolea unapata kwenye AMCOS. Kahawa kulingana na soko ambalo lipo inaweza ikasababisha paka ukajenga nyumba, ukawa na usafiri wako wa kutosha kama ni gari vile, au ukanunua hata pikipiki, yaani ukafanya vitu vikubwa, ukawekeza pakubwa, lakini kutokana na zao la kahawa. Hata mahindi ambayo unaona tunayalima haya yanatokana na zao la kahawa, kwa sababu ukishauza kahawa maanake unanunua, unatumia fedha za kwenye kahawa unanunua mbolea za kupeleka kwenye mahindi, kwa sisi ambao ni wakulima wa kahawa. Maanake zao ambalo ni kubwa kwenye wilaya yetu ni zao la kahawa, ndio zao la kibiashara. Kwa unajua hata wawekezaji kama wapo ambao wana shida na nani, hebu wawekeze kwenye kahawa. Inaweza ikatokea ni changamoto ambayo umekutana. Na mimi nimewahi kukutana na changamoto kama hii, lakini sikukata tamaa. Unapopata changamoto ndio unajifunza na jambo lingine. Ni changamoto ni ya kawaida kwenye soko, ni changamoto ya kawaida. Unakuta hata hizi vita vya Urusi huwa vinasababisha hata changamoto kutokupata nini soko. Lakini siwezi nikasababisha nikasema naacha kwa sababu soko liko hivyo. Ndio maana nicha kuelekeza mtangazaji kuwa kahawa hata kama ina shilingi 3,000 bado inakulipa vizuri, kwa sababu kwa gunia moja ambalo lina kilo 50 ukiuza kwa 3,000 maana yake ni 150,000. Na heka moja ambayo unaweza ukapata sio chini ya tani moja na kupanda zaidi ya gunia mpaka 40 au 30, si ndio? Ukipiga mara 150,000 ambayo ni kwa 3,000 utakuta una kipato kikubwa sana, una hela nyingi.